Sababu kuna mambo mengi sana. Mathalani kesi yake ilikuwa ni leo, iliyoahirishwa Mahakama Kuu pale na Jaji Adam, so sijui inaendelea au ikoje ile ya kutaka yaendelee, ambao askari waliingia mitini. Lakini pia nilikuwa nataka aongee kaka Abiud, shemeji yangu huyu, alikuwa muda mrefu sana anataka kusikia Twaha ameongea kitu gani. Nataka nikusikie Abiud, alafu tuendelee na mjadala baada ya kumsikiliza Twaha Mwaipaya, kisha kumsikiliza mwanasheria Baba Mwita. Una lolote Abiud? Abiud? Alright.
Niko lakini kwa sikia kuna mwingine ambaye mic ilikuwa iko on. So
Ya, nimemute ni kaka Joseph, na pia mniwie radhi niliwashusha wakati wa place kwa sababu mlianza kuongea wakati wako kwenye simu ziko pale kwenye podium kiasi kwamba ukiongea inasikika kwenye mic za wengine, so niliona nishushe kwa ajili ya kumalizia iko kipindi. Kwa hiyo nafungulia mikono, mtapanda, tuendelee na mjadala tukimsubiri Mwaipaya aje hapa aweze kuendelea na sisi, maanake huyu ni familia yetu hapa Clubhouse na imani atakuja muda si mrefu ili tuendelee. Kama ameishia kwa waandishi wa habari, lakini sisi tunamhitaji zaidi hapa. Karibu Abiudi, nafungulia na mikono.
Asante, asante. Na unajua kabla sijaongea mengi nimeshtushwa sana, oh, sio kushtushwa, yani almost nakatisha tamaa. Kumbe tuko mbali sana kama huyo kijana Mwaipaya anaongea yote hayo mbele ya waandishi wa habari na anavyomaliza anauliza kama kuna maswali na wanasema hawana maswali, wakati mimi tayari nao zaidi ya 50. Yani hilo limekaje? Yani kumekuwa kwa maelezo yake amesumbuliwa sana kwa kodi zetu pasipo na sababu, mara sijui gari imejaa polisi, mara sijui gari imejaa usalama wa taifa, mara yote hayo walikuwa maswali wanamuuliza kwamba je, hawa watu usalama wa taifa kweli kabisa waliweza au ulipata hata jinsi ya kuwauliza kwa nini wao wanahusika na wakati wewe hujafanya kosa la kigaidi yani kuna maswali mengi lakini press inasema haina maswali. Sasa labda mimi kwa sababu siko familia sana na nyinyi wanasiasa mko familia na waandishi wa habari wa Tanzania, ni kwa sababu tu uelewa wao ni mdogo au wanaogopa? Na kama wanaogopa, sasa wao wanafikiri kuwa mwandishi wa habari ni nini? Si ndio hivyo hivyo kwamba umechagua kazi ambayo lazima utapita msukosuko, utapitia msukosuko kwa sababu utauliza maswali magumu. Sasa huyu kasema jinsi ambavyo haki yake iliminywa, alikopitishwa, kulikuwa na maswali mengi ili watu waweze sasa sisi wengine tusikilize anavyoyajibu ili tuelewe kwa undani kabisa kwamba ilikuwaje, lakini wameshindwa kuuliza hata swali moja. Sasa hao ni waandishi jamani, mnaposema kwamba sisi tumefika kwenye tipping point, sijui tuanze maandamano yatoke, ndio uone hapo tulipo. Au ni waandishi wa habari, au ni watu ambao wako kwenye tasnia yao, au ndio watu wanatakiwa wawe na uelewa, yani wamesoma,
Elon Musk and Jack Ma presented a new software called Quantum AI. Their algorithm makes $1,100 in 5 hours on the rise and fall of cryptocurrencies.
wanashinda maswali kwenye swala kubwa kama hili la mtu kutekwa na kupelekwa na kuzungushwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wanashindwa.
The software works automatically and does not require any human action.
Sasa unataka kweli mtu wa kawaida, ni mkulima mdogo mdogo au bodaboda awe na uwezo wa kuchanganua mambo na kuwa pumped up na aanze kudai haki yake kama waandishi wa habari wanashindwa kujitambua kwa level hiyo.
Anyone from all over the world can try this program for free. Join the project. Click Learn More.
Mimi sikubali kwamba labda ni uoga. Mimi nafikiri maybe kabisa 100% ni kwamba uelewa wao ni mdogo sana, wanashindwa kuuliza maswali kwa sababu hawaoni kwamba kuna cha kuuliza. Haiwezekani. Mimi sijawahi kuona press yoyote ile ambayo ni nchi inayojitambua. Samahani, lakini nitasema tu kweli, sijawahi kuona press ambayo watu hawana maswali, waandishi wa habari. In fact huwa wana maswali mengi kuliko nafasi zitakazoruhusiwa. Yule mtu anayeongea huwa anatoka huku akilalamika kwamba mbona mimi sijauliza, mbona mimi hujajibu swali langu, mbona sisi. Yani mtu unamaliza. Alafu nimewahi kuongea na mwandishi wa habari mmoja wa Tanzania, nikamuuliza kwa nini Mna tabia, mtu anakuja na kwenye press anaongea afa akimaliza akasema kwamba je, kuna maswali? Wote mnasema hakuna maswali. Yaani kwa nini nakuwa hivyo? Kwa sababu hakuna kitu ambacho hukosa maswali katika hii dunia, hatuna. Mimi kaka Ntobi naweza hata nikakuuliza swali kwamba mbona kwenye nani yako kwenye hapo kwenye picha yako umekaa kwenye kiti, kwani si swali na ukalieleza? Sa yani tu, tuna society ambayo kabisa waandishi wanashindwa kuuliza maswali kwenye swala ambalo wote tunajua kwamba kuna ukiukwaji wa haki umetendeka, mtu katekwa, kazungushwa kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, lakini hakuna maswali. Alafu tunajiuliza kwa nini tunaburuzwa kaa vile ni mazuzu. Tusijiulize, maybe society yetu tu iko hivyo. Yani inasikitisha sana, inasikitisha sana. No wonder si wengine tukiongea ni jinsi gani tutabehave kama ndugu zetu wakiumizwa, watu wanaanza kulialia. Maybe sasa hivi itabidi tuwe kila mtu na familia yake, mtajua wenyewe. Mimi nafikiri nimeshakuwa clear tu, siku ndugu yangu akiumizwa, na mimi najua cha kufanya, kwa sababu kodi yetu haiwezi katumika kwa ujinga huu. Mimi nimemsikiliza anavyosema mpaka nimeshangaa, yaani kumbe mambo yalikuwa worse than I thought. Mara apelekwe sijui kwenye gari ya polisi wasindikize, wachukue sijui nani pickup truck wampeleke kituo kingine sijui. Sasa kuna kitu kimoja nimeshangaa na nitamuuliza akija, sikumwelewa. Alisema kwamba kuna mwanamke polisi wa kike alimletea chupa matatu ya maji ya uhai. Sasa hapo hapo akasema kwamba akamwambia kwamba eti akitaka kwenda haja ndogo atumie hayo machupa. Ina maana actually sasa hajafafanua, alileta hayo machupa yakiwa na maji, akimaanisha kwamba akinywa maji akipo hayo machupa ili ayatumie kwenye haja ndogo, au alileta machupa ambayo yalikuwa tayari yako empty. Hilo ningependa afafanue, lakini either way si kwamba yani ina make a difference ile kwa kile ambacho tunataka kuongea. Yani tuko kwenye nchi ambayo jamani, samahani, mimi ninasemaga kila siku siai kukamatwa au kutekwa, never mind kutekwa, siai mimi kuwa arrested nchi yoyote ile. Kwa hiyo ila nachokijua nimeongea na watu ambao wamewahi kuwekwa mahabusu kwenye nchi ambazo zinajitambua, unakuta kwamba zile selo zenye zilizoko ndani kuna choo nzuri tu ya kuna ya kuflash, lakini sioni ajabu ukikuta kwamba bado tuko kwenye nchi ambayo hata mashuleni bado watu wanahangaika na matundu ya choo. Lakini seriously, if hawa watu hawaoni aibu kwamba miaka 60, miaka 60, yani miaka 60, ah bwana, yani miaka 60 bado unaleta machupa ya maji kwamba huyu mtu aende haja ndogo kwenye machupa na unamfungia. Yani okay, haya machupa yakijaa ataende haja ndogo wapi? Kwenye sakafu? Alale wapi? Yani tuko kwenye hiyo level ambayo hata Victorian Waingereza hawakuwa hivyo, walikuwa wameshastaarabika zaidi. Nazungumzia Ulaya ya miaka zaidi ya 300 iliyopita ilikuwa imestaarabika zaidi, na miaka 60 mnaona jamani tulipo, kwa sababu tunapopiga makelele hapo watu wengine hawaelewi. Yaani tuko hapo, ni kitu ambacho nimesikiliza nikafikiri labda masikio yangu yana matatizo.